Aliogopa majibu ya Abraham. So Abraham akamwambia, wewe ni ngao, wewe ni thawabu. Sasa hii itanisaidia nini kama kwa umri huu ninaenda bila mtoto? Eliezeri huyu Mdameski ndiye atachukua mali zangu. Aliposema hivyo, katika lugha ya kibinadamu Mungu aliogopa, kwa sababu alikuwa anaongea na kiumbe ambaye kwa sababu ya mtoto anaweza akamwasi, na muda si mrefu alizaa nje ya ndoa akitafuta mtoto. Sasa tunapofika sura ya 22, Mungu anampatia tena jaribu, anampa mtihani. Na mimi nikajiuliza, kwa nini Mungu ampatie mtihani mtu wa aina hii? Kwa sababu ni katika historia fupi iliyopita tumeona huyu mwanafunzi amekuwa na mashaka sana dhidi ya Mungu. Labda ndivyo neema inavyofanya kazi. Kwa sababu kama tungalifaulu, ndiyo tukaitwa wachungaji, tukaitwa washiriki, tukaitwa kwaya vijana, tukaitwa viongozi wa kanisa. Ikiwa tungalifaulu ndipo tukawa hapa tulipo, yumkini leo tusingelikuwa na wachungaji, tusingelikuwa na washiriki. Neema ya Bwana imetuweka hapa tulipo. Sasa Mungu akamuita, na Ibrahimu alipoitika, Biblia inasema akasema, mimi hapa. Unajua anaposema mimi hapa, hazungumzii position fulani kwamba nimekaa pale. Lugha asilia imeandika ninasikiliza, haisemi mimi hapa. Waebrania wao wakiisoma wanasikia amesema hivi, ninasikiliza, I'm listening with the intent of doing whatever you want me to do without prior information. Ninasikiliza kwa kusudi la kutenda unachotaka nitende, hata kama sijui unataka nitende nini. Na unajua anaposema hivi Ibrahim, Bwana akamwambia kama unasikiliza nitakupatia mtihani. Unajua wapendwa, maombi sio kumwambia Mungu mahitaji yetu. Maombi sio kuweka listi ya mahitaji mengi. Mume, nataka mke, nataka ajira, nataka nifaulu mtihani, nataka kazi, nataka hivyo, nataka fedha na kadhalika, nataka afya na kadhalika. Hayo sio maombi. Maombi ni kikao kitakatifu kati ya Mungu na mwanadamu. Na inapokuja sayari ya tatu, the only item kwenye agenda ya Mungu nitamkomboaje mdhambi. Kwa tunapokuwa katika maombi, ni heri tusikilize sana kuliko kuongea. Na ukishasikiliza, ukitoka katika magoti, njia itakayofuata ni kuelekea Moria. Wengi tumeongea sana kwenye maombi badala ya kusikiliza. Anapoitwa katika nyakati hizi, Mungu anamwambia nina kikao na wewe. Na the only item kwenye agenda za mbingu ikija sayari hii ya tatu, nitamkomboaje mdhambi? Kwa hiyo nina agenda ya ukombozi. Umaskini sio agenda ya mbingu. Mali sio agenda za mbingu. Ajira sio agenda ya mbingu. Mbingu haina scarcity ya hivyo. Mbingu ina agenda ya ukombozi wa mwanadamu. Na akamwambia sasa utaenda Moria. Alipoamka Ibrahim akashika njia kwenda Moria. Anapoenda Moria, maandiko yanasema asubuhi, fungu la 3, akachukua punda na vijana wawili Wakaenda. Lakini wakiwa njiani wanakwenda, Biblia inasema katika fungu la 4, siku ya tatu. Siku ya tatu. Labda nikurudishe hapa. Wakati anakwenda sasa kumtoa sadaka, fungu la kwanza inasema ikawa baada ya mambo hayo. Sasa lazima ujiulize ni mambo yapi? Kwa hiyo kuna historical background hapa unapaswa ijue. The Test of Faith, E.G. White anasema katika Patriarchs and Prophets, kabla ya kifo cha Kristo, Shetani bado alikuwa na access na malimwengu ambayo hajaanguka. Na ndio maana alipomuua Yesu msalabani, E.G. White akaandika, he had uprooted himself from the sympathies of the heaven being. The link of sympathies kati ya viumbe wa mbingu na yeye ilikatika. Kwa hiyo bado kulikuwa na link. Maana malimwengu yalikuwa hayajajua tabia ni nani hasa ni mbaya katika hili tukio. Kwa hiyo Ibrahimu alipoamka na kwenda Moria, siku ya kwanza kukawa na shida sana. Maana shetani alimtokea. Kwanza alienda katika malimwengu mengine, akapiga kelele na kwa viumbe wa mbinguni, akawaambia, amkeni enyi wakazi wa malimwengu haya, nina ujumbe. Niliwaambia hamkuelewa. Mungu ana double standard. Kwa nini? Kwa sababu ninayo evidence ya matendo makubwa ambayo yamefanyika, lakini ameyafumbia macho. Ndipo akawaita malaika na malimwengu mengine, akawaonesha. Moja akawaambia, huyu Ibrahimu ameitwa kutoka hapa Mesopotamia na kwenda katika nchi ya Kanaani. Mungu alimwambia asiondoke pale, lakini alitoka. Na baada ya kuwa ametoka alienda wapi? Misri. Ni kweli Ibrahimu na Sara ni mtu na dada yake. Baba ni mmoja, mama ndiyo mbali. Tera alikuwa na wanawake wengi. Lakini mara hii walikuwa wakisafiri kama mke na mume. Lakini imefika hapa Misri, alimwacha mke wake. Akamwambia, oh, unajua tukifika kule wewe sema ni dada yangu. Hii ni sawa au sio sawa? Wakamwambia hiyo kwa kweli sio sawa. Okay, akatiki. Akaenda tena mara ya pili Ibrahimu alipomwacha Sarai. Akasema, mimi huyu sio mke wangu, ni dada yangu. Mwambie yeye alete birth certificate, asilete ile marriage certificate, alete tu ile ya kuzaliwa. Baba yetu ni mmoja, anaitwa Ibrahim. Na wewe baba yako nani? Anasema ni Ibrahim. Na Tera. Tera ndio baba. Baada ya kuwa amesema hayo, maandiko yanaonesha Sara akaenda tena. Akachukuliwa akaondoka. Mungu akaingilia tena. Akamrudisha mara ya pili. Wakati anafukuzwa Misri, alitoka na house girl anaitwa Hajiri. Na wakiwa njiani wamekaa hapo nyumbani muda mrefu, Sarai akamwambia, inaonekana kwa sababu sikupatii mtoto ndiyo sababu ya mimi kukosa thamani humu ndani. Maana kila siku mimi ni wa kuachwa. Ibrahimu alikuwa anaacha mke kila siku. Anaacha, huyu ni dada yangu. Anaishi kama dada yake. Humo ndani ni dada tu, sasa tutafanya nini? Hatupati watoto. Hivyo haya yalipokuwa yanaendelea, Sarai akamwambia, basi kama mtoto ndio furaha yako, ingia katika binti wa kazi. Over 70 years, baba mkubwa huyu akalala na binti wa kazi, akapata mtoto nje ya ndoa. Shetani akauliza, Eti hii ilikuwa ni sahihi? Ninyi kwenye akili ya kawaida tu, hata kama una D mbili, kweli hii unasemaje hii? Malaika wakasema kwa kweli hapa amekosea. Vita ikaanza hapo. Kahajiri nako kakawa kakali. Binti wa kazi ndiye amepata mtoto, akaweka dharau sana kwa mama. Na mama akapiga kelele siku moja akamwambia Ibrahimu, ulichonifanyia Mungu aamue kati yangu mimi na wewe. Hiki sitaendelea kukivumilia. Ndipo Mungu akaingia akamwambia Ibra, chukue mama na mtoto warudishe kwao Misri. Ibrahimu akawachukua, mara yeye alikuwa anaitwa Abraham, akaenda. Alipofika jangwani akawatelekeza bila chakula, bila usalama. Maana akirudi Misri watauliza mtoto wa nje anafanana sana na baba yake. Wakiangalia sana watasema baba yake ni nani huyu? Mbona alitoka yuko single? Sasa Ibrahimu ndiye amerudishwa, alipoenda akamtelekeza jangwani. Na ndio tukapata single parent wa kwanza nyakati hizi. Nafikiri huyu baba wetu wa imani naye akamtelekeza pale mama. Na Hajiri alipoona kiu, chakula hakuna, akajitenga, akaenda akakaa mbali, analia, anasema mwanangu anakufa, amefeinti, nisimuone akikata roho. Malaika akamtokea. Ndio ametuletea hii shida mpaka sasa tunaimwara kanisani hao Ishmaeli. Jamani, Bwana asifiwe. Wengine mmeelewa zaidi, basi Bwana awabariki sana. Ishmaeli, Mungu akawa amemwokoa yule mtoto. Sasa shetani akawauliza, jamani, hapa ninyi mmeelewa nini? Mimi nilifukuzwa mbinguni na makosa yangu yameandikwa sana, nawe ulisema moyoni. Sio kwamba nilitenda, nawe ulisema moyoni. Maana alichokifanya shetani ilikuwa bado moyoni. Nawe ulisema moyoni. Maana dhambi haiko nje. Ukisikia Mungu amesema usizini, hasemi usilale na wanawake. Ile ni matokeo ya kwamba wewe ni mzinzi ndio unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo dhambi iko moyoni. Dhambi haiko katika matendo. Ndio maana tutakapofika mbinguni, moja ya jambo tutakaloshangaa ni kutowaona wapendwa wenzetu mbinguni. Kwa nini? Mbona alikuwa anahubiri vizuri, mbona hayupo? Alikuwa ni mzinzi wapi? Mbona hamna guest aliwahi kwenda? Lakini moyo wake hakuyafanya kwa sababu aliona sasa ni mchungaji, sasa nimekamatwa, sasa ndoa imeharibika, sasa watoto, aibu, nilikuwa nabatiza. Kwa hiyo ninapopiga hesabu hizi nikasema basi tu, lakini moyo umeharibika. Kwa hiyo hatutawaona wapendwa wenzetu mbinguni. Sasa dhambi iko moyoni. Dhambi sio matendo. Dhambi inakaa moyoni. Sasa wakati huu Ibrahim, shetani alipoyaona haya, akaambia, mweni ninyi juu ya tabia ya Mungu. Mliwahi kuona huko mbinguni hata kwamba kuna mtoto yuko street, watoto wa mtaani hawa, nilisahau mtoto huko? Hamna. Kwa nini mkienda Mwanzo 18, ameenda kabla hajaichoma Sodoma, amesema nitamfichaje Ibrahimu rafiki yangu? Kwa hiyo yeye ni rafiki wa Ibrahimu, lakini mimi nimefukuzwa. Kwa hii evaluation mimi nilipaswa kuwa nimerudishwa mbinguni. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu. Kwa hiyo haya ndiyo ilikuwa background. Na Ibrahimu analetwa katika mtihani, yeye haelewi. Na anaingizwa katika mtihani. Biblia inasema mara hii siku ya kwanza ameanza safari. Asubuhi anatembea, Ilipofika jioni, shetani akamtokea. Akamwambia Ibrahimu, unaenda wapi? Akamwambia, ninakwenda Moria. Unaenda kufanya nini? Na Mungu amenituma nikamtoe Isaka kuwa sadaka. Aliposema hivyo akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, sikia. Inawezekana unazeeka vibaya, moja. Lakini mbili, inabidi uwe makini sana. Maana sauti ni nyingi sana, usije ukakosea ukatumia sauti ya adui. Na jambo la tatu, Mungu wetu sio kigeugeu. Wewe hujasoma maandiko yanasema Mungu sio kigeugeu. Ndiye alikutoa uhesabu nyota. Leo tena hata hii ya kwanza tu unaenda kuzima. Sasa utapata wapi na umri umeenda? Na huyu tu ndio Sara si amepita menopause. Yes. Sasa kuna muujiza gani? Yaani huyu tena ndiye akutume uende kuchinja huyu mtoto. Uwe makini sana na sauti hiyo. Na jambo la tatu akamwambia, Moria ni mahali ambapo kafara za mashetani zinafanyika. Watoto wanatolewa kafara kwa mashetani. Uliwahi kusoma kwenye historia Mungu aliwahi kupokea sadaka ya mtoto? Ibrahim akasema kwa kweli hata mimi sijawahi kui. Sasa mimi nimetumwa nije tu nikwambie be careful. Na siku zote tatu shetani Abrahamu akienda kulala, wale vijana anawaacha na punda wako hapa, anaenda mbele zaidi, anaanza kuomba Mungu, ile sauti ile ya kwamba nimeamshwa usiku, nimeambiwa nenda Moria, naomba irudi tena ili nijue kama ni wewe. Siku ya kwanza haikutokea, siku ya pili haikutokea, siku ya tatu alipoamka akaangalia kwa mbali katika vilima vya mlima Moria, akaona kijiwingu kimetanda. Akasema pale ndipo Bwana alipopachagua kwa ajili ya sadaka. Kwa hiyo akaenda. Alipofika on the foot of mountain, akawaambia wale vijana, ketini ninyi hapa na punda, mimi na kijana tutakwenda, na tutakapokwenda tutakwenda kuabudu. Ukisikia haya maneno matatu, anasema tumekusudia kwenda, tumekusudia kuabudu, tumekusudia kurudi. Kwa hiyo tutakwenda kuabudu na tutawarudia. Akiwa pale on the foot of mountain, anawaambia ketini hapa, na wale vijana wakaketi na punda. Kuketi na punda nako nahitaji ujasiri sana. Ketini ninyi na punda, fungu la 5 ndivyo inavyosema. Wakaketi hapo na punda, wakaenda yeye na kijana mlimani. Na hapa huwa nawatia moyo vijana. Nimeona vijana wanakuja wanasema, pastor, najisikia kufa kufa, yani nini pastor, nilimwamini sana, nimpatie maisha yangu, moyo wangu ameniumiza, kwa hiyo najisikia kufa. Naambia haya, ukifa tutakutana kwenye ufufuo. Anasema pastor, usiwe katili hivyo. Yeah. Katika safari walituambia tu, katika safari ya maisha wengine ni wadau wazuri sana safarini, lakini unapofika katika elevation angle ya kuitwa na Mungu wako, ni wachache watafika kule juu. Wengine wanaweza kubaki. Msirudi nyuma, songeni mbele. Wakiwa wanapanda, Ibrahimu akamuita Isaka, akamuita babaye mara mbili, baba yangu, baba yangu. Alipomuita fungu la 7 nafikiri, ndipo Ibrahimu akaitika akasema, ninasikiliza mwanangu. Akamwambia tunakwenda kuabudu. Umetufundisha katikati ya ulipojenga hema yako katikati ya Ai na Betheli, madhabahu ulizokuwa unajenga tulikuwa tunachinja. Nyumbani umetufundisha hivi ndivyo tunavyomwendea Mungu. Sasa mbona tunakwenda na hatuoni mwana kondoo yuko wapi wa sadaka? Aliposema tu hivyo, Ibrahimu akamwambia Mungu atajipatia. Wakiwa Juu ya mlima. Namaliza sasa, maana huku mjini nako ukipitisha muda nasema tunamvumilia tu kwa sababu ni mgeni. Bado kidogo nitamaliza. Wakiwa pale katika mlima Moria wakajenga madhabahu. Mara ya kwanza nimeona sadaka ilibeba vya kuiteketeza. Moto tunao, maji tunayo, hatuna mwanakondoo. Walipofika pale mlimani wanajenga madhabahu kama hii. Isaka akasaidia sana kujenga. Baada ya kuwa amejenga, ndipo Ibrahimu akamshika. Alipomshika akamlaza, amemfunga miguu na mikono, akamlaza juu ya mlima. Halafu akanyosha kisu chake na ile anataka kumchinja baada ya ombi, ndipo sauti ikasikika, Ibrahim, e Ibrahim. Akasema, mimi hapa ninasikiliza kwa kusudi la kutenda chochote unachotaka nitende, hata kama sijui unataka nitende nini. Ndiyo sauti ikaendelea kumwambia, usimnyoshee mwanao nini? Usimdhuru mwanao, usimchinje, maana nimeelewa ya kwamba unamcha Mungu kwa sababu hukunizuilia mwanao wa pekee. Angalia mashariki, utamwona kondoo amefungwa pembe zake katika kichaka. Na Ibrahimu anapomwangalia anamuona kondoo, na anapomwona kondoo anamfungua Isaka. Yule kondoo alikuwepo kabla Ibrahimu hajafika. Ni mpaka alipokubali kuendelea kusikiliza. Unajua changamoto tulizonazo leo ni hili hapa. Kama Ibrahimu asingesikiliza, angelimchinja Isaka akidhani ya kwamba anachokifanya ni sahihi, maana anamtii Mungu aliyesema nenda Moria kamchinje. Lakini angemchinja Isaka, angelipoteza ahadi ya ujio wa Masihi. Kama angelimchinja Isaka, angelikuwa anamwasi Mungu kwa kumtii Mungu, maana ndiye aliyesema ondoka nenda Moria, na safari yote ameiwezesha. Leo Ibrahimu kama asingeliendelea kusikiliza. Na hiyo ndio tuna shida nayo leo, kwa sababu tunatembea katika nyakati ambapo tumepoteza baraka nyingi katika maisha, kwa sababu tunasema Mungu alisema, kana kwamba hawezi kusema hivi leo. Na ndio maana unasikia kanisa letu Bwana, tangu tukiwa shuleni, endelea kusikiliza, maana Mungu si tu anasema nyakati zile, lakini anasema hata sasa. Kwa hiyo hekima yetu ni kutafuta Mungu ani sasa. Teolojia yote aliyotoka nayo njiani anasafiri, baba wa imani alishaambiwa Masihi atakuja kwake, katika yeye dunia itabarikiwa, akiwa amebeba zile baraka za dunia, bado aliendelea kusikiliza, na akiwa teolojia yote ikabadilika. Kwa hiyo isifike mahali tukachora mstari kwamba tumeishaelewa, hatuwezi kuelewa tena. Hicho ndicho kinachosumbua leo. Umeona hata hili kanisa tumekuwa sana katika hata mafundisho yetu. Kwa nini tumebaki na makapi? Tuna teolojia sahihi, tuna lesoni, tuna Biblia, kila aina ya vitabu vya roho ya unabii tunavyo, lakini hatusikilizi. Kwa tubaki na yale makapi na ushupavu wa teolojia. Nini? Kwa sababu Mungu hatuiti kuwa taasisi. God did not call us to be an institution. God called us to be a movement. A movement ni kwamba wingu linavyokwenda Israeli anakwenda. Na ndio maana tuna shida ya habari ya Holy Spirit kwa sababu tunapewa control. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wakati wa Agano la Kale walisafiri na hema ile wakisafiri, wingu lilipoonyesha kwenda, liliposimama walisimama. Daudi anasema nijenge hekalu, na anapojenga hekalu kanisa halisafiri tena, linabaki likiwa hapo hapo siku zote, watakwenda watarudi, maana hawatembei tena. The challenge we have, we are trying to save a sanctuary God with temple mentality. Hiyo ndio inaleta shida katika doctrine ya Holy Spirit. Baada ya hapa nikaona Ibrahim akiwa hapa katika mlima Moria. Alichokifanya Mungu amepachagua. Biblia haisemi sasa uchinje kondoo.
Alienda akamchukua akamchinja. Kutie moyo katika asubuhi ya leo. Katika kuimba kwako, katika haitoshi kufika katika mlima Moria. Ni lazima kondoo sadaka aonekane. Mlima ni sehemu ya ibada. Na wengi wamefika Moria ya jina ambayo kwa sababu wameshindwa kusikiliza, wameshindwa kuiona kafara, na wanachofanya ni kuongeza kufikiri ndio Kristo. Wanachinja kila siku. Bwana ndiye alisema tutembee katika hii. Bwana ndiye alisema kana kwamba Bwana hawezi leo. Na hivyo baki uzoefu. Bwana alituamsha twende. Wakati huo tulipaswa kusikiliza katika kituo hiki ratiba inasemaje? Aliposikiliza tu macho yalifunguka, akamwona kondoo. Kondoo alikuwepo muda mrefu. Kwa hiyo tusiwe tu katika Moria ya jina, lakini tuwe katika Moria ambayo kondoo anaonekana. Na ukishasikia kondoo wote tunahitaji neema. Hakuna aliyefika hapa kwa juhudi. Bwana atatutakasa kwa sababu tumekubali kusikiliza. Nini? Ngoja nimalize katika Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8. Biblia inasemaje? 56. Yohana sura ya 8 56. Biblia inasema hivi, na Biblia ya Kiingereza, your father Abraham rejoiced to see my day, and he saw it and was glad. Then the Jews said to him, you are not 50 years old, and have you seen Abraham? Jesus said to them, most assured, I say to you, before Abraham was I am. Then they took up stones to throw at him. But Jesus hid himself and went out of the temple, going through the midst of them, and so passed by. Katika fungu hili, baba yenu Ibrahimu alifurahi kwa vile atakavyoziona siku zangu, na akaziona akashangilia. Wakamwambia, kijana, hebu subiri kidogo, hujafika miaka 50. Wewe ni Ibrahimu gani unayemzungumzia? Maana sisi tumekataa hivi karibuni, hakuna mtu anaitwa jina hilo, ni yeye tu tangu nyakati zile, ndiye mwasisi wa dini ya Kiyahudi. Ndio huyo unasema, ndio huyo huyo. Kwa hiyo unasema alikuona akafurahi ndio. Ndio wakaambizana, jamani, sisi tuliwaambia huyu bwana ana mapepo, na kwa sababu sisi hatuna teolojia ya kufukuza mapepo, tunachoweza kufanya ni hiki: kila mtu ashike jiwe, maana pepo hayaonekani. Wewe rusha tu vyovyote hivyo litampata huko. Wakachukua yale mawe, kila mtu wakaanza kurusha. Malaika walitokea wakambeba, wakapita naye. Walivyoondoka naye, maandiko yanasema akapita katikati yao. G. White akiandika anasema, the offering of Isaac as a burnt offering was imposed upon Abraham that he might see the days of Christ and realize how God loved this world, and he gave his only begotten son to a most shameful death. Yani kile kitu kilichofanyika pale Moria ndipo ambapo Ibrahimu alipomuona Yesu akafurahi kwamba kumbe Masihi wa ulimwengu atakuja afe hivi. Alivyomchinja, alivyotaka kumchinja Isaka, alivutwa akaiona karne ya kwanza na Yesu atakavyokufa. Kwa hiyo anapowaambia jamani, Ibrahimu alishangilia kwa vile atakavyoziona siku zangu, na aliponiona akafurahi. Alikuwa anazungumzia tukio la Moria, lakini kwa sababu hawakutaka kusikiliza, wao ni rigid kwenye uelewa, wamebaki ni conservative, wana extremity kubwa sana katika maandiko. Na hawa ni Wayahudi. Walipokuwa wamefika point hii, waliishia kuchukua mawe na kupiga, na wakidhani ya kwamba wana preserve identity ya kanisa, wanalinda kanisa dhidi ya mafundisho ya uongo. Walikuwa wanaangamiza wasichokijua kwa sababu ya rigidity katika kufikiria. Mungu amewaambia aliniona na kufurahi, kumbe anarudi nyuma katika tukio la Moria. Na sasa baada haya kuwa yamefanyika, Ibrahimu kamchinja kondoo, akamtoa Isaka.
Nimesoma Confrontation 8. Nasema hivi, wakati Yesu anakwenda katika jaribu jangwani, baada ya siku 40 shetani alimtokea kama malaika wa nuru, akampiga na mwanga. Alipomulika malaika, Yesu akashtuka na njaa, akamwambia, mimi ni malaika niliyekaa katika mlima Moria nikimuita Ibrahimu, nikimwambia usimnyoshee mwanao mkono. Na hivyo nimekuja leo, Bwana amenituma kutoka mbinguni. Na amenituma kwa kusudi gani? Nije nikwambie njia iliyojaa damu usiipite. Bwana ameshakubali huu mfungo, usitembee hapo. Akasema hapana, sijamaliza kazi, nitaendelea na safari yangu. Alipokataa ndio akamwambia hivi, unafikiri kama unafikiri wewe ni mwana wa Mungu, basi badilisha haya mawe, maana mimi nimetoka mbinguni, nimekwambia Bwana amekataa usiendelee katika barabara yenye matone ya damu. Haya yaliyoendelea yalianzia hapa. Wapendwa, katika asubuhi ya leo hatutaelewa kisa cha msalaba. Hata tunapoimba nipe habari za Yesu alivyosulubiwa, hatutaelewa. Kwa nini? Desire of Ages, hii nukuu yangu ya mwisho. Nimesoma nikagundua Mama White ameandika hivi: As the glories of eternal home burst upon our enraptured senses, we shall remember that Jesus left all this for us. Not only that he became an exile from the heaven courts, but for us he took the risk of failure and eternal death. Tutakapofika mbinguni, pindi utukufu wa Mungu utakapofumuka katika akili zetu, tutaelewa ya kwamba Yesu aliacha haya yote, si tu kwamba alikuwa mkimbizi katika mahakama za mbingu, bali kwa ajili yetu aliingia katika hatari ya kushindwa na kupotea milele ili aweze kumpata mwanadamu. Hatutaelewa wapendwa kisa cha msalaba, hatutaelewa. Na ndio maana tunapoimba nipe habari za Yesu, wakati mwingine hatuwezi kutafakari kwa kina. All heaven is interested with our salvation. Kama kuna kitu mtapoteza, potezeni yote, lakini msiipoteze mbingu. Maana hakuna kitu ambacho katika mpango na kuratibisha ajenda ya ukombozi wa mwanadamu, hakuna ambacho mbingu haijatoa ili tuweze kuokolewa. Kama tutaangamia, itakuwa ni uchaguzi wetu wenyewe, na rasilimali zote zilishowekwa kwa ajili ya kukamilisha mpango wa ukombozi. Baada ya kuwa amefanya haya, alipomchinja ndipo akanyosha mkono akasema, katika mlima wa Bwana itapatikana Jehova Jire.
Bwana Yesu asifiwe. Niwaalike wanachuo wakati tunaimba ule wimbo namba 34. Karibuni ili tuombe kwa pamoja. Karibuni tuimbe wimbo, tusimame wakati tunapoimba. Wanachuo pia wale watakuja ili tuombe kwa pamoja tunapowakabidhi kwa Bwana.
Wimbo namba 34, nipe habari za Yesu. Nipe habari za Yesu, tuimbe.
Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana, kisa chake cha thamani Malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Kisa cha alivyofunga peke yake jangwani, jinsi alivyolishinda jaribu la shetani, kazi aliyo.